Tiketi ya kwenda hatua ya robo finali. Ni kwa namna gani ama kwa kiasi gani kwanza uongozi wa Young Africans unajivunia kwa hili?
Kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru sana Muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuongoza Young Africans kwenye dakika 90 za leo. Hazikuwa dakika 90 rahisi kama ambavyo watu wengi wanaweza kudhani. Zilikuwa dakika 90 ngumu, lakini quality ambayo tuko nayo, investment ambayo tuko nayo imeifanya dakika 90 za leo zionekane kama rahisi. Tumeweza kushinda mchezo wetu wa tatu wa nyumbani, tumeweza kukusanya alama 9 kwenye uwanja wa nyumbani, tunachanganya na ile moja ya Mali zimekuwa 10. Tumefuzu kwenye kundi hili tukiwa na mchezo mmoja mkononi na pointi 10 kwenye kundi. Haya ni mafanikio makubwa kwa klabu yetu, ni hatua kubwa ambayo tumeipiga kuelekea kwenye malengo makubwa ambayo tuko nayo kama taasisi ya Young Africans. Nimetoka kuambia mashabiki wa Yanga hapa, rais wa klabu yetu ametamka kwamba malengo makubwa ambayo tuko nayo sisi Young Africans ni kuhakikisha tunauleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Hiyo ndiyo mapambano ambayo tunakwenda kupigana. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kufika hatua robo finali. Maana yake tumepiga hatua moja kuelekea malengo makubwa ambayo tuko nayo. Tuna kila sababu ya kujivunia, tuna kila sababu ya kufurahia, lakini hatutakiwi kubweteka. Hatutakiwi tuondoke hapa uwanjani tukasherehekea kana kwamba ndio mashindano yamekwisha. Tumepiga hatua, tumekwenda hatua ya robo finali. Big team wanakuwa na big mentality. Sisi tunawaza vitu vikubwa. Tumemaliza hili jambo leo, kesho hakuna mapumziko, watu waendelee na shughuli zao, tunakwenda kuiandaa timu kwa ajili ya mechi za ligi zinazofuata, lakini kwa ajili ya hatua kubwa ya robo finali. Tukifika hapo sasa tunabakisha hatua mbili kuelekea mchezo wa finali. Na inshallah kwa uongozi ambao tuko nayo, quality ya benchi la ufundi, quality ya player yetu, hili lengo linawezekana kabisa kwa support ambayo tunaipata kwa mashabiki wa Young Africans.
Hawa Monastir mchezo wa kwanza waliofunga pale kwenye ardhi yao ya Tunisia. Leo hapa amepata ushindi na alama tatu muhimu. Kipi ambacho uongozi pamoja na benchi la ufundi kilibadilisha na kuhakikisha mchezo wa leo mnachukua alama tatu?
Sisi kwanza wakati tunazindua hii wiki ya hamasa tuliwaambia kabisa tunautaka mchezo huu kwa ajili ya kumalizana na Monastir. Tunamalizana nao kwa namna gani? Sisi tulikuwa hatujafunga goli mbili kwenye michuano ya Afrika. Tulifunga goli moja tuna Al Hilal Omdurman kule Sudan. Monastir tulifunga goli mbili. Tukasema hapana, Young Africans haiwezi kucheza michuano ya Afrika msimu huu, wewe ukaifunga mbili afu kabaki salama. Lazima uje uwanja wetu wa nyumbani tumalizane na wewe. Bahati nzuri ambayo ameipata Monastir leo, ameipata tukilipa kisasi chetu na rehema ya mvua ikiwepo.
Okay.
Umeelewa? Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ameshusha mvua leo kwa sababu ya kusafisha mikosi yote ambayo ilikuwa kwenye uwanja huu.
Asante sana.
Vigagula vyote ambavyo vilikuwa vinazunguka hapa juzi majuzi, vyote.
Viliwekwa na nani hapa?
Rehema ya mvua imeshuka, uwanja umesafishwa, Mwarabu kachinjwa kwa haki. Unaelewa eh? Hakuna mazingaumbwe. Mwarabu kachinjwa kwa haki. Kisu kimepita na maumivu ameyapata vizuri kabisa. Hakuna mazingaumbwe sha. Tumechinja Mwarabu kwa haki na rehema ya mvua ikiwepo. Hiyo ndio quality ambayo tuko nayo Young Africans msimu huu.
Wananchi wanajivunia sana uwepo wa wachezaji ambao wengi walikuwa hawatarajii kama watafanya makubwa, lakini leo wameanza, wamefanya vizuri. Tunamzungumzia mtu kama Baka kwenye eneo la kiungo. Ni kwa kiasi gani Young Africans yenyewe inajivunia kuwapa nafasi wachezaji kama hawa na wakaweza kuipa Young Africans mafanikio?
Mimi nitakwambia kitu kimoja cha ukweli kabisa ndugu yangu Diego. Kitu ambacho Young Africans tunajivunia sana ni benchi letu la ufundi. Kuanzia kwa head coach Professor Nabi, msaidizi Cedric Kaze, kuja kwa hawa wataalamu wa viungo, kwenda kwa jopo la madaktari, kuja na team manager wetu, kuja pia kwa huyu mtaalamu wa video analyst ambaye tumemuongeza Bwana Khalid. Hawa watu ni wataalamu kweli kweli na wanalithibitisha hili kwa vitendo. Mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu anakuja kupata nafasi, cha kwanza watu wanasubiri ni utimamu wake wa mwili. Utimamu wa mwili uko juu kwa wachezaji wetu wote, ndio maana rotation inafanyika na wanafanya vizuri. Lakini pia kiufundi, ile tactical awareness, wachezaji wetu wote wanaelewa kile ambacho Professor Nabi anakihitaji. Kwa hiyo sisi kama Young Africans hatuwezi kujivunia mchezaji mmoja mmoja, tunajivunia benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba hata mimi kuna siku nikiona nikapunguza kitambi nikaingia pale Yanga miezi miwili, kuna siku mnashangaa Morocco anasubiri, mimi nachukua winga pale.
Unauwasha.
Hiyo ni kazi kubwa ambayo anaifanya Professor Nabi. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana benchi letu la ufundi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu na afya njema. Hii timu wameandika rekodi leo na tutakwenda kwenye rekodi kubwa kabisa tukiwa nao pamoja.
Ali, robo finali tayari mmekwisha kuingia. Kuna mkiwa na mechi mkononi moja dhidi ya Mazembe.
Tukiwa na mechi mkononi, liweke sawa. Tukiwa tumefuzu na pointi 10.
Ndio.
Weka sawa vitu vyote. Mmefika robo finali mkiwa na pointi 10 na mna mechi mkononi.
Ya Mazembe 10.
Pointi ngapi? Kama pointi 10 rahisi zitafute wewe.
Mnakwenda Kongo, nini ambacho wananchi watarajie siku ambayo mtakwenda kucheza mchezo huo pale DRC?
Nimetoka kumwambia rais wa klabu hii Engineer Hersi Said, Mechi ya Kongo ni mechi ambayo natamani na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, mpo wengi hapa, Sports Time sijui na nini na nini wote, tuwape kazi kwanza ukata passport.
Hesabu.
Wewe unajua wengi hamna passport, mkate passport. Na siku hiyo rais nimemuomba atoe basi la Yanga lile, tusafiri mimi na nyie, twendeni Kongo.
Sawa sawa.
Tufike pale boda, mgonge mihuri ya kwanza, ta Diego, ta Kongo, una saini pale, asante Yanga wote. Waandishi wote na makamera wenu mna saini pale, ta muhuri Kongo, na saini, asante Yanga, nimevuka boda. Kwa hiyo nimemuomba rais na ninaamini rais ni mtu msikivu na anawapenda waandishi wa habari. Ndugu zangu, tutakwenda Kongo. Kama unataka kumfunga Mwarabu, download CD ya leo, kaa nayo, jifungie nayo, chukua peni na karatasi, soma. Soma pasi za Lomalisa, za Bangala, za Ucho, soma. Soma cross za kina Morocco, soma vichwa vya kina Musonda. Unaweza pia ukasoma usiwe nao watu. Kwa sababu kama diving header inapigwa hapa, mtu anapiga hapa kama kondoo. Unaweza mkacheza msipate goli na Mwarabu. Nakwambia. Siku hizi tatu usimfunge Mwarabu. Mpaka kama huna striker mwenye quality ya Musonda, hauwezi kumfunga Mwarabu.
Juzi ya media
Kubwa jinga la nchi itapatikana. Huko tunapoenda, kubwa jinga la nchi itapatikana. Kwenda subira. Tunakwenda robo finali. Sisi tumefurahi wote weekend. Tunakwenda robo finali. Tutakutana na uwanja huu hapa hapa. Tutamjua kubwa jinga la nchi. Atajulikana tu inshallah.
Kivipi?
Ambaye ataidhalilisha nchi.
Mbona mmeshinda wote?
Ndio nasemaje, Jumatatu ya kesho ni Jumatatu ya furaha kwa Tanzania.
Na mama amefurahi.
Wamefuzu, sisi tumefuzu. Nchi imefurahi, rais wetu amefurahi. Tumetoka hapa tunakwenda hatua inayofuatia. Unajua hata familia kuna darasa la kwanza mwanao anaweza akawa anaongoza. Unaelewa? Akafika darasa la 4 ukashangaa ameweza kuwa watatu. Akafika darasa la 7 ukashangaa kafaulu second selection. Ujue form 4 hiyo ngoma muandalie tu biashara afanye.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunakwenda hatua ya robo finali. Tunakwenda hatua atajulikana kubwa jinga la nchi ni nani. Atakaye kwenda kuitia fedha ya nchi hii robo finali atajulikana. Semeni inshallah.
jana watu walipewa mapumziko. Wewe msemaji la wananchi leo unawapa wadau wako nini ama mashabiki na wanachama wa Yanga?
Nimetoka kuwaambia hapa, sisi hii ni hatua kwenye malengo makubwa ambayo tuko nayo. Tuna kila sababu ya kusherehekea, lakini hatuna sababu ya kubweteka. Hatuwezi kubweteka sisi kwenda hatua wakati malengo makubwa ambayo tuko nayo sio haya. Kwa mashabiki wa Young Africans ulivyowaona hapo wamesherehekea, tumepiga hatua kuelekea malengo yetu makubwa. Kwa hiyo kesho wananchi, twendeni tukaendelee kuitumikia nchi yetu, tufanye kazi, tunajiandaa kwenye hatua kubwa. Sisi tutasherehekea hapa na tutaomba likizo wiki nzima, sio siku, wiki nzima, tukitua na ubingwa wa Afrika pale airport. Wiki nzima tutapumzika wananchi.